Sasa inaweza ikatokea purukushani usiku ni ya mbwa. Wale mbwa wanapoingia, wakiingia kwenye boma, kipindi cha nyuma hapa walikuwa wanakula mbuzi, lakini mkiamka asubuhi mnakuta masalia tu, wanasema ni mbwa mara ni nini. Lakini mimi nimeona kwa majuzi hapa tulikopita, kuna mbwa fulani walikuwa wanaonekana wanaishi ndani ya hifadhi humo humo, lakini sasa hata wakitoka, unapotaka kuwafukuza wale mbwa, usubutu kuingia mle ndani ya hifadhi. Lakini hata kama umefanya timing kidogo, ukifuata sasa unakuta ule msaragamba ambao wanaishi mle, kwa sababu wako bure mwerere, hamna wakubuguzi. Kwa hiyo siku sasa inakuwa wanakuja uraiani huku, na wakija huko, sababu kuna mbwa wengine ambao kabisa ni wakufuga hawa, wanachanganyika. Kwa sasa lile eneo la kule juu kweti ndani fire line ile, yani majirani wale, imekuwa ni kelele. Na hiyo taarifa ni mpaka mwenyekiti wa kitongoji hii taarifa, tukasema tutaanzia wapi? Wanawezekana kwa mbwa wawili au watatu huku ndani ya jamii, lakini usiku unakuta ni kundi la mbwa hata 20. Kwa hiyo inakuwa ni hofu, hata watoto asubuhi kwenda shule inakuwa ni shida. Utafute mtu asindikize watoto asubuhi hiyo, kwa sababu unajua tena asubuhi ni mapema, 12:30 mtoto anakuambia nikichelewa kidogo namba sitapata. Kwa hiyo hapa mkuu wa wilaya kidogo hebu jaribu kuangalia kama tushirikishe labda hifadhi na jamii hii, ili tujaribu kupiga hata ambush tu.
Msituni.
Ndio.
Hapo awali inaonekana walikuwa wanakula mpaka mbuzi, wanafanya nini, ingawaje kwa sasa imepungua.
Ni wanaua sana hapo mbwa.
Sasa maelekezo yangu inaonekana tena mbuzi hao au mbwa wapo wanasumbua mpaka wananchi.
Sawa.
Sasa maelekezo yangu, fanyeni operation kama ya kipindi kile.
Hamna shida.
Maelekezo yangu, kila mwenye mbwa fungia ndani. Ikija mchana ni halali yetu, ni mbwa wa mzurulaji. Kwa hiyo ninyi fanyeni hiyo operation tena. Mbwa yoyote maana yake huku
Hapo mkuu tutaenda nyumba kwa nyumba.
exact, nyumba kwa nyumba, mbwa anayezurura halali yetu. Si ume
Kupiga kelele. Tunaenda nyumba kwa nyumba mahali fulani. Tunaanza kupigiwa simu mikoani na wapi kwamba tunaua mbwa nyumbani kwa watu.
Aha, sasa wananchi sikilizeni huku.
Wazurura hao.
Waongea, zungumza hayo, wanakusikia, nimekuweka laudi.
Nasema sisi tutaenda nyumba kwa nyumba, mbwa ambaye hajafungwa halali yetu. Kwa hiyo tunafanya operation ya mkuu.
Haya, wamelalamika wenyewe, shughulikeni. Nasikia mnalalamika huko, mnalalamika nchi nzima kwamba wanaua mbwa nani mbwa wetu, wakati ninyi hapa mnalalamika tena. Wananchi mnasikia? Wakishughulika nyie mnalalamika. Semeni hapa mbele ya mkutano, wanasema wakishughulika mnalalamika kwenye mitandao kwamba wanafuatwa mbwa wenu. Uongo kweli?
Wote wauawe.
Mmesikia? Wananchi mmesikia? Mnasemaje? Mnasemaje? Si umesikia eh?
Ndio mkuu.
Wao wenyewe wananchi wamesema.
Kuna tatizo la wanyama waharibifu ambao kwa jina maarufu nyani. Hilo limetukera sana. Wakati wa kilimo tunapata shida sana katika maeneo hayo, na hawa wenzetu ambao ndio sisi wale watu walioko katika ule ukanda wa juu ndio majirani, ndio wanaosaidiana na wale wa TANAPA, ndio wanaosaidiana. Endapo itatokea tatizo lolote lile, kama ni moto umesuka na nini, watu wa taarifa ni wale majirani walioko kule, waliozunguka ile hifadhi.
Mbona kuna changamoto ya nyani wakati mlishaniambia mmefanya operation huku eneo la Katangamlele kwa juu?
Tumeshafanya kwa zaidi ya mara mbili.
Wananiambia mmeshughulika na nyani wawili tu.
Ya changamoto ni kama ile tushafika kwa eneo la CCM mkuu. Tukapiga risasi ya kwanza wale wana tabia ya kujificha. Yaani kujificha. Wakati nafikiri kama wiki tulivyotoka kwenye kufukuza fisi mwongozi ilipitia huku na pita tuna wala hatujawaona. Sasa sijui tuna
Nipo kwenye mkutano wa hadhara, maana yake kuna tatizo.
sawa mkuu, sasa mkuu, naomba nikuahidi kitu mkuu. Na naomba Jumanne kuna timu na naiomba najua kwa ajili kwa kufukuza nyaya fisi. Naomba nije nayo kwenye eneo hilo. Kwa naomba Jumanne niwaambie.
Sasa mnipe ripoti. Sitaki kusikia changamoto tena kwa hao wananchi. Unajua kazi zetu ni hawa. Sasa kama kila siku wanalalamika wakikosa mazao, DGO utawapa wewe?
Hapana mkuu, naomba tu nikuahidi mkuu, Alhamisi nitakupa ripoti nzuri tu, na naomba tu ushirikiano, nikijua nitafuta kuna katibu alisema ananisaidia saidia hapo, nikijua nitamtafuta tuendelee kufanya naye kazi.
Ninataka nipate majawabu ya hiyo changamoto. Isiwe kama wimbo, nipate majawabu. Sawa?
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Sawa?
Utekelezaji mkuu.
Haya.